Ukiwa ni mwaka mpya, mambo ni mazuri, lakini visiwani Zanzibar mambo si shwari kwa klabu ya wananchi. Fasihi Media House, kama ilivyokuwa mila na desturi yetu, tumeweza kufika katika mtaa wa Masika. Mambo ni mazuri, mambo mujarabu. Tunaenda kuwasikia wao wanazungumzia nini. Deogratias Mazengo, lakini pia Fasihi Media House tuko hapa kukueleza ama kukupasha yale yote yaliyochukua nafasi aina yake. Mapinduzi Cup jana fainali zimeweza kuchezwa, lakini wananchi pia wana yao ya moyoni. Shabiki wa klabu ya Simba, mzee wangu pale kwa uzuri kabisa, akiwa na yuko kwenye harakati zake za kutafuta ugali, lakini hapa niko na washikaji ama wadau wengine. E bana, hii ni Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Mitaa tunajua mitaa imetulea.
Ndio.
Na wewe bila shaka nikikutizama tu najua wewe ni mwananchi.
Ndio, mimi mwananchi.
Mbona kinyonge sana mzee wangu?
Mimi ni mwananchi Yanga Afrika kabisa.
Kabisa. Ah, kwani ule wimbo wenu unaimbwaje ule ambao aliimba Kabwili ule?
Hakuna wimbo aloimba Kabwili, ila tu Kabwili yule anafanya kumsingizia.
Ah. Ah.
Mashabiki.
Sasa mimi ni kuna vitu ambavyo tulikuwa tunataka kuvifahamu, vitu vile vitatu ndani ya klabu ya wananchi. Wewe tunajua ni shabiki wa mwananchi kutoka hapa mtaa wa Masika, si ndio?
Ndio.
Wewe wadhani kwamba kikosi ama katika michuano hii ya Mapinduzi Cup mmefeli wapi?
Ndio. Timu ilikuwa imekamilika, Yanga Afrika ilikuwa imeenea kila idara. Kikwazo tumefeli sehemu moja tu, baada ya Kaze kumbadilisha golikipa namba 1 kumweka golikipa namba 2. Pale ndipo tulipofungwa na tukatolewa mchezoni, kwa maana yule golikipa hajawahi kudaka mechi hata moja, hata ya ligi.
Hata ya ligi.
Hata ya ligi.
Kwani golikipa kutokuwa na consistency ama mwendelezo wa namna hiyo kunaweza kukamsababishia yeye kutokuwa na kiwango kizuri?
Ni ndio.
Kwa nini?
Golikipa kama hayupo katika kiwango vizuri anaweza akasababishia timu ifungwe, kwa maana akikaa golini anakuwa na wasiwasi.
Lakini ndugu yangu ama mzee wangu, kwa hayo yote ukiachana nayo, tunaelewa tiketi zishakatwa, yawezekana mpaka sasa hivi watu washafika ndani ya jiji la Mzizima, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi mnaongoza ligi licha ya kwamba ligi imesimama.
Ndio.
Wadhani kwamba kwa moto ambao wameanza kuonesha klabu ya Simba sasa hivi wako nafasi ya pili ndani ya msimamo wa ligi, wadhani kwamba mnaweza mkafurukuta?
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia katika misimu mitatu nyuma, kurudi misimu mitatu nyuma, wananchi wamekuwa na consistency ya kuendeleza ligi kwa takribani raundi 20 mpaka 21, lakini kuanzia raundi za 20 na zaidi wana lose concentration.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiki tunaweza tukakishuhudia kwa sababu hatua ya mapema kabisa Mapinduzi Cup hiyo hapo mmeweza kuchanjwa bila kupenda.
Hii ya Mapinduzi Cup timu ilikuwa imeenea. Kikwazo ni kocha msaidizi kumshawishi bwana kocha mkuu Nabi amtoe golikipa namba 1 anayedaka vizuri penati, kumweka golikipa ambaye hamna kitu. Ndipo hapo tukaweza kufungwa na Azam kama nyinyi mlikuwa mnavyoona, tumepigwa goli 9-8 za penati.
Kwa hiyo maana yake kwamba unasema golikipa hamna kitu kabisa.
Golikipa hamna kitu kabisa.
Sawa. Lakini kwa upande wako, kwa upande mwingine naona umekaa na bro hapo. Eh bana bro, mambo vipi?
Safi sana.
Njema.
Kwema.
Wewe unaonekana mpaka sikuelewi, mnyama ama mwananchi?
Mimi na
Kwa ufupi tu, katika michuano hii ukiviangalia hivi vilabu viwili tunaelewa ni vilabu ambavyo vina mawanda yake hususan kwa soka la hapa nyumbani kwetu Tanzania. We wadhani kwamba michuano hii imeweza kukidhi kile ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia? Kwa sababu mara nyingi vilabu vya Zanzibar vimekuwa havileti ushindani. Wadhani kwamba wanaoandaa michuano hii kuna kitu cha ziada wanatakiwa kukifanya? Maanake ni michuano ambayo inakuwa kama watu kutoka bara, inakuwa kama nafasi yao ya kufanya majaribio pamoja na vitu vingine. Wewe watizama vipi katika jicho lingine?
kwanza mimi nasema tukirudi miaka kadhaa nyuma kwenye michuano ya Mapinduzi zilikuwa zinaitwa timu pia kutoka nje ya Tanzania, kwa maana kutoka Kenya, Rwanda, Burundi zinakuja kushiriki, kwa maana zinaleta ushindani zaidi. Ukipima kwa mizani ligi ya Tanzania bara na Zanzibar, Tanzania bara ligi ipo juu, kwa maana timu za Tanzania bara zinafanya vizuri kuliko za visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima Timu ambazo zinashiriki michuano zije timu ambazo zina uwezo wa kucompete na timu za Tanzania bara, Simba na Yanga. Tunafahamu historia zao tayari, tunafahamu rekodi mbalimbali zimevunjwa na hizi klabu, wameweka rekodi mbalimbali pia. Kwa hiyo inahitajika jitihada maalum ya kuleta ushindani kwenye michuano ya Mapinduzi, kwa maana lazima zije timu ambazo zina uwezo wa kushindana na klabu za Simba na Yanga na Azam. Ukiachana na zile vilabu vya Zanzibar ambavyo misimu takriban yote wanakuwa sio washindani, unakuta fainali zinafika timu za kutoka Tanzania bara.
Lakini tukiachana na hayo yote, je, wale wachezaji ambao waliweza kuletwa katika vilabu mbalimbali, vilabu kadhaa pale Zanzibar, hususan kwa upande wa vilabu ambavyo vimetokea bara, kile ambacho kimefanyika kwa wewe kama shabiki, mdau wa soka, wadhani kwamba ni kitu sahihi? Kwa sababu mtu tayari ulishakuwepo naye ndani ya kikosi, leo hii unamleta aweze kufanyiwa kama majaribio. Wewe wadhani kwamba tunaona kwamba tunaendelea pale ambapo tuliachia ama tunazidi kurudi nyuma pale ambapo tulitoka?
Kwanza mimi niseme wamefanya vile, pengine sababu kuu ni kumridhisha mwalimu ambaye yupo sasa hivi Gomez, kwa sababu Shiboub tunafahamu alicheza Simba na alikuwa na kiwango kizuri, lakini ameondoka Simba, alipokwenda hakuna anayefahamu alipoenda, hakuna anayefahamu alikuwa anacheza vipi, hakuna anayefahamu kiwango chake huko alipokuja. Manake anarudi tena hapa, lazima wamtazame, wajiridhishe kwamba ni yule ambaye aliondoka au ameshuka kiwango au amepanda kiwango. Kwa hiyo inawezekana kama atakuwa ameshuka kiwango, bila shaka kocha Gomez atasema kwamba huyu sina matumizi naye kwenye kikosi changu. Kwa hiyo wamefanyiwa majaribio tena kwa lengo kubwa la kujiridhisha kama mwalimu mkuu, lakini pia kama benchi la ufundi lazima wajiridhishe kwa kuangalia, sio tu kwa kuambiwa kwamba huyu mchezaji ni mzuri.
Sawa, hii ni Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Muda huu tukiwa tuko mtaa wa Masika, tunaendelea kujua nje ndani kinachoendelea kwa hususan mashabiki ama na wadau wa soka. Bana bro, kwanza tukianzia simu pamoja na vazi la juu inadhihirisha kabisa wewe ni mnyama tosha, ama wewe ni Coastal Union?
Ni kabisa.
Kwa hiyo pasipo upinganishi, wewe ni mnyama.
Mi Lunyasi mzee, mi Simba. Simba damu hii mzee.
Simba damu. Wewe unazungumzia vipi hususan kwa kikosi chenu? Tunaona ni moja ya klabu ambayo inashiriki tournament nyingi kwa vilabu vya hapa Afrika Mashariki. Kombe mnaenda kulichukua kama afisa habari wenu walivyoweza kutamka hapo awali, ama mnaenda kuachia wanalambalamba? Wewe wadhani nini ambacho kitatokea siku hiyo ya fainali?
Sisi mapema tu tunachukua kombe letu lile, mapema sana. Yaani wale Azam ni watoto sana kwetu wale. Azam hata ukichukulia kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wetu wana kiwango kikubwa sana tofauti na Azam. Sawa? Na Azam wale ni vibonde kwetu siku zote.
Kwa hiyo Azam ni kibonde kwenu.
Kibonde yaani wa siku zote. Yaani sisi kombe lile mapema sana mzee, yaani mapema sana. Yaani mapema tena ikiwezekana hata leo tu walipeke pale Msimbazi.
Kwa hiyo lile maana yake kwamba mnalichukua mapema kabisa.
Kwa mapema sana mzee.
Lakini kwa upande wako wa pili hapo naona naye bro anatabasamu kwa uzuri kabisa yani. Mimi sijajua yuko upande gani. Bana bro, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Wewe shika mic ongea kabisa.
Bwana mambo kwema kabisa.
Wewe michuano hii umeitizama kwa jicho la aina gani? Tunajua jana finali ni nusu finali.
Nusu finali ya.
Nusu finali imetamatika, hatimaye wanalambalamba kutoka Chamazi pamoja na watoto wa Kariakoo Simba Sports Club. Nani anaenda kuchukua kikombe kurudi nacho bara?
Ndugu yangu, nadhani majibu unayo mwenyewe, yani hapo bila kuficha. Mnyama anarudi na kombe.
Mnyama anarudi na kombe.
Naam.
Tupe kikosi kipi ambacho unatarajia kinaweza kikaanza?
Da, kikosi ni kipana, siwezi kutaja chote, lakini ni kikosi ni kipana sana. Umeona? Kikosi ni kipana sana. Maanake kuna watu hatari wako pale kama watatu wanne pale mbele, wana uchu na magoli kupita maelezo.
Sawa, mzee wangu anasema kwamba kuna watu wana uchu na magoli kupita maelezo. Bana bro, zungumza kidogo tu, kidogo tu. Tunajua mitaa siku zote ndio imetulea. Umeweza kusikia mengi kweli kweli ambayo yameweza kusemwa ama kuzungumzwa na wadau wa soka kutoka hapa mtaa wa Masika ndani ya mji kasoro bahari. Lakini pia mambo yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, basi Fasihi Media House, thamani ya mtaa, inakupa kile ambacho unastahili. Tufuatilie Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko, utatupata kwa uzuri kabisa. Lakini mi mwenyewe mzee wa kazi, mzee wa hizi show kali, tuko hapa. Bana bro, tulikuwa tuko tunamalizia malizia hapa sajili ambazo zinafanywa. Tumetoka kule visiwani, wengi mmeweza kuzungumza kwamba mnyama anaibuka kidedea kurudi na ushindi, anachukua hicho kikombe. Mimi siwezi kuwapinga, mimi ni nani niwapinge? Hiyo ni mitizamo yenu, lakini mabenchi ya ufundi ndio yatakaoamua matokeo. Sajili ambazo zinafanywa, tunaona kumekuwa kuna ingia toka, yani kuna kubadilishana kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi na vitu vingine. Kipi ambacho unakitizama hususan kwa vijana wenye umri mdogo kuibukia katika vilabu vikubwa?
Kwanza niseme wanapoenda kama watahitaji nafasi ya kucheza, manake lazima watumie nguvu kubwa sana kumshawishi mwalimu. Unajua kupata nafasi ya kucheza sio zawadi kwamba mwalimu anaamua tu na kupatia hii nafasi uende ukacheze. Hapana, lazima umshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi huko ambako mwalimu anawafundisha, lazima umshawishi kwamba mimi nina uwezo kumshinda mtu fulani ndio upate nafasi. Kwa hiyo vijana wadogo wanaingia kwenye timu kubwa, timu ambazo zina pressure, basi lazima wahakikishe kwamba wanaendana na ile pressure, maanake wanaweza kuendana nayo, lakini pia wanamshawishi mwalimu ili wapate nafasi na kuendeleza vipaji vyao. Naamini vipaji ni vikubwa sana. Ukimwangalia mtu kama Dennis Nkane, Crispin Ngushi, wale ni wachezaji ambao wako talented, yani wana vipaji. Kwa hiyo kama ana kipaji, manake kipaji chake ameingia kwenye sehemu ambayo ukicheza kidogo kipaji kinaporomoka, lakini pia ukipambana kipaji chako kinazidi kwenda juu. Kwa hiyo bila shaka wakifika kwenye vilabu vikubwa wasilegeze, yani wakaze, wamshawishi mwalimu aendelee kupata namba, kwa sababu ukipata namba ndio kadri ambavyo unaonekana, na ukionekana manake kadri mchezaji unavyozidi kujiuza, mpira siku hizi umekuwa biashara. Kwa hiyo kama atajiuza ataonekana, manake tayari thamani yake itaendelea kupanda.
Thamani yake itaendelea kupanda, maana mitaa ndio imetulea na sisi kama Fasihi Media House tunasema ni thamani ya mtaa. E bana, mzee wangu, wewe kwa mtizamo wako, sajili ambazo zimefanywa ndani ya kikosi ama timu ambayo unashabikia, tunaelewa awali umetuambia wewe ni mwananchi piwa kabisa bila kubahatisha, sajili ambazo zimefanywa zimekuridhisha ama ni swala la muda tuendelee kusubiri?
Tatizo la usajili wa timu ya Yanga Afrika, timu wanawapata wachezaji vizuri, ila tu tatizo inakuja ni kuwaweka benchi na kushuka kiwango cha mpira. Kama Makambo alikuwa na kiwango kizuri, mmeona Mapinduzi Cup, lakini na kwenye ligi mmeona siku wanampanga siku wampangi. Sasa kama mchezaji atakuwa anakaa benchi, mpira wake unaporomoka na kiwango chake cha mpira kinakuwa kimekwisha. Mwaka unaofuata itabidi wamkate atafute sehemu nyingine.
Msimu ambao unafuata waachane kabisa na Heritier Makambo ama watafute mbinu mbadala. Tunaona kuna mtu ambaye amekuwa na consistency nzuri zaidi ya Makambo na katika michezo kadhaa yeye anaonekana kuchukua nafasi hiyo mara nyingi. Sasa kwamba unasema gari liwake kwa Heritier Makambo, manake kwenda katika kutafuta changamoto sehemu nyingine, ama waendelee kuwa naye kama kibubu cha akiba.
Makambo ni mchezaji mzuri, ila tu tatizo hawa makocha hawataki kumpanga, kumpa nafasi ya kucheza, wanamweka benchi mara kwa mara. Ingekuwa wanaweza kumpumzisha labda hata Mayele acheze Makambo pale, tungepata matokeo. Naona Mapinduzi Cup, mmemwona Makambo kwa kokota ngoma kapiga kati. Kila mtu ameona pale kapata goli, Yanga kashinda kihalali. Hii toa toa wachezaji kila leo timu mpya, ndio maana tunaonekana wabovu, hatuna mpira. Hata katika ligi yetu hapa Tanzania tuna timu zinaonekana mbovu, baadhi ya timu, na hao ni marefali na wanachangia. Kwa hiyo utakuta timu mtu anaweza kafungwa goli la halali, refali akaweza kulikataa kudai kwamba ili si goli, ananyoosha kibendera kudai kama mtu kaotea. Tunaona mara kwa mara watu wanafungwa magoli hivyo hivyo. Kuna timu moja ilishinda goli la halali, hatutaki kuitaja. Goli ilikuwepo kona, mtu kapiga fieda kati, refa kaangalia chini.
Sawa mzee wangu, hayo ni maoni ama ambayo wameweza kuzungumza yao ya moyoni. Kumbuka wako mashabiki, wadau pamoja na wapenda kandanda. Lakini tukiachana na stori za hapa nyumbani, tunahamia upande wa pili. Tunaelewa sasa hivi michuano mikubwa ambayo inaendelea barani Afrika pale nchini Cameroon imeanza. Kwa tafsiri fupi tu ni mara ya 33 tangu michuano hii ikiwa imekuwa na mwendelezo wa kutimua vumbi barani Afrika. Tunaelewa Misri ndo taifa ambalo limechukua mara nyingi katika michuano hii, mara 7 si haba, lakini Kameruni naye ambaye ni mwenyeji ameweza kuchukua mara 4. Bro, kwa ufupi tu, wewe uko Ghana, uko Kameruni ama uko wapi? Michuano hii unaitizama kwa jicho la aina gani? Hususan tukitizama tunaona teknoloji imeweza kuingia msimu huu kwa hali ya juu katika michuano hii.
Hii michuano ndugu yangu ni mizuri, na mimi kwa upande wangu mie timu ambayo naona
Unaipa nafasi timu gani?
naweza kuipa nafasi ya ushindi,
Bingwa mtetezi?
Hapana, mimi ni Senegali. Mimi Senegali mimi naipa 100% kabisa kwamba itachukua kombe hili la AFCON.
Uko Senegal Au unaipa asilimia kubwa Senegal kwa kuwa wameanza vizuri mchezo wao wa awali? Tunaona Sadio Mane kwa uzuri tu.
Hapana, hapana, Senegal mimi nawakubali tu, wapo vizuri wale jamaa.
Lakini Senegal ambao nawakubali, tunakumbuke msimu uliopita aliweza kuishia nafasi ya pili na Algeria, hatimaye akachukua kombe. Ama unaipa nafasi Senegal kutokana na squad ambao walionayo, ama ubora wa wachezaji mmoja mmoja walionao, ama kipi hasa ambacho wewe kinakusukuma kuipa Senegal asilimia kubwa kuondoka na ubingwa pale nchini Kamerun?
Senegali wana wale jamaa wanajituma sana. Wanajituma sana Senegali. Wapo vizuri, ndio maana mimi naamini kabisa kwamba wataweza kushinda mchuano hii ya AFCON mwaka huu. Watachukua.
Sawa, lakini naona bro anajikwangua kidogo, anafikiria inawezekana huyo akawa yuko Ghana ama bro, kwa uchache wewe niambie tu chama lako AFCON ni chama gani? Ethiopia, Zimbabwe ama chama gani? Kwa niambie chama lako, chama lipi? Sogea mic.
Kwa huko nisikia mwangu.
Kwa huko haupo kabisa. Mzee wangu.
Mimi chama ambayo nipo katika michezo ya AFCON ni chama langu la Kamerun bwana.
Kamerun? Kabisa.
Kamerun na sio ni tangia muda mrefu mimi ni Kamerun.
Unamkubali nani pale Kamerun?
Kamerun pale
Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o sasa wale ndio wachezaji ambao walikuwa wa zamani waliokwisha staafu soka, lakini naye nilikuwa ninamhusudu sana.
Patie mic na mzee wangu hapo.
Ndio. Oya, ongea kidogo. Unapenda timu gani bwana?
Mimi Simba.
Wewe Simba? Sawa sawa. Huyu bwana mshabiki mwingine yeye anapenda Simba.
Anapenda Simba.
Simba.
Mzee nani vile?
Simba.
Mzee nani unaitwa? Unaitwa mzee nani?
Nuri. Nuri.
Nuri. Sawa.
Bana, si tunasema kwamba hatuwekei nukta hapa, kama ilivyokuwa desturi yetu Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Unaweza ukanifuatilia pia kurasa yangu ya Instagram Mazengo Deogratias _99. Mengi zaidi tunafahamishana huko, lakini Fasihi Media House Instagram, Facebook, Twitter, YouTube tunapatikana. Kile chochote ambacho kinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania tunakidondosha. Bana, kuna mmoja ambaye nimesalia naye hapa kwa uchache tu, rafiki yangu, wewe unaipa timu ipi ama taifa lipi kuchukua ubingwa hususan katika michuano hii ya AFCON?
Kwanza bado mapema sana, michuano ndo kwanza inaanza. Zinakutana timu kubwa barani Afrika ambazo pia zina uwezo wa kucompete, zina uwezo wa kushindana. Na kitu ambacho pekee kinafanya timu zishindane kwenye michuano pengine ni uzalendo wa mataifa yao. Yaani mtu ni mchezaji mpira lakini pengine anajihisi kama yuko vitani. Kwa michezo kadhaa niliyoiangalia tangu michuano hii imeanza, naona kabisa wachezaji wana ile spirit, wana ile morali ya kujituma kuhakikisha kwamba wanapigania mataifa yao. Kwa hiyo bado mapema kusema kwamba nani atachukua bingwa, atachukua kombe hili.
Sawa, yeye anasema yote kwa yote tutashuhudia katika michuano hii. Bana, leo hii tumeweka kambi hapa Masika ndani ya mji kasoro bahari. Kituo kinachofuata inaweza ikawa ni sehemu yako ambayo umetoka ama sehemu ambayo unaishi. Sisi sehemu yoyote ile tunasogea ili kuleta mambo yote yanayojiri, si michezo tu, hata pia harakati zingine za kimaisha. Kazi yetu ni moja tu, kusogeza katika jamii kubwa kutumia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, yani Fasihi Media House. Tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo moja. Mazengo Deogratias nyuma ya kamera, Active Man, mtu mbadi mwenye unyama mwingi sana. Bana, muda mwingine Tusubiri nini ambacho kinaendelea pale visiwani Zanzibar.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.